Na hii ni sehemu ya 17 ya simulizi yetu nzuri ya maisha inayoitwa Msimamo Wangu. Karibu sana sana. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712505163. Unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix, kwa sababu huko pia kuna baadhi ya story ambazo hatujaweza kuziweka katika channel hii ya YouTube ya Simulizi Mix, lakini ukienda Instagram utazikuta, na mfano mzuri ni simulizi ya muuza duka ambayo mwendelezo wote unapatikana Instagram. Kwa hivyo ni fursa yako wewe sasa hivi kuweza kutufollow Instagram kwa Simulizi Mix ili uweze kufurahia hadithi na simulizi nyingi ambazo Simulizi Mix Entertainment ndiyo waandaaji wakubwa wa simulizi hizo. Sehemu ya 16, kama unakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo niliamua kumfuata Yasini chuoni kwake kwa lengo la kumuuliza baadhi ya mambo kuhusiana na dini yao. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 17. Yaani sisi kwetu hakuna kabisa ndoa mseto. Sijui mume Muislamu alafu mke Mkristo, hakuna kabisa. Aidha mmoja badili dini amfuate mwenzake. Nilizishusha pumzi kwa nguvu mara baada ya jibu lile, huku nikionyesha kuchoshwa kabisa na lile jibu. Vipi kwani dokta? Maskini Yasini ambaye hajui kuwa mimi na dada yake tupo kwenye uhusiano akaoji. Ngoja tu nikuambie ukweli. Niliongea hivyo huku nikipeleka glasi ya kinywaji changu mdomoni, ambapo baada ya mafunda kadhaa nikaishusha glasi ile na kisha kuendelea. Mimi na dada yako tupo kwenye mahusiano na tupo kwenye mchakato wa kuoana very soon. Niliongea huku nikijiamini. Yasini alishangaa na kufanya apaliwe na kinywaji ambacho alikuwa anakipeleka katika kinywa chake. Ati? Akauliza kwa mshangao. Yeah, ni hivyo, nikamjibu. Oh, Yasini aliongea huku akiweka glasi ya kinywaji chake katika meza na huku akaendelea. Hongereni kwanza. Lakini mbona mmenificha hivi bwana shemeji? Ndio maana siku ile ulikuwa unaniuliza sana maswali kuhusu yeye. Yasini akaongea huku akiwa mwenye bashasha. Hapana, tumepatana karibuni tu wala sio muda. Oh, hongereni sana. Na kama ni mke tu pale umepata. Sio namsifia kwa kuwa dada yangu. Hapana. Yule ni mke kweli kweli, yani ni wife material ile baba. Yasini aliongea vile huku akinipiga piga kifuani. Sasa unanishauri nini shemeji katika hili? Niliongea huku nikifanya wote tucheke baada ya kutaja neno shemeji. Haya bwana shemeji, bila sikia. Yasini akaongea. Msimamo wako ndiyo muhimu sana shemeji. Najua nyumbani watapinga sana, lakini msimamo wako ndio utakaofanikisha swala hili. Dini nadhani zimekuja tu, ambapo sio asili yake huko Afrika. Je, umeshajiuliza kabla ya dini kulikuwa na utaratibu gani wa maisha? Watu wote ni wamoja. Mnaweza mkafunga ndoa mkiwa na imani tofauti, lakini upendo wenu na msimamo wenu ukawafanya mdumu katika hiyo ndoa kuliko hata mngekuwa katika imani moja. Yasini akatoa ushauri huu ambao ulinipa faraja mno. Ni shemeji gani ambaye angesimama upande wangu na kunipa ushauri ule? Kwa kweli Yasini alikuwa ni zaidi ya shemeji kwangu. Nilifurahia sana ushauri ule na kupata ahueni ndani ya moyo wangu. Hebu angalia, mnawakataza watu wasioane kwa sababu tu ya imani tofauti, kisa ni kufuata maagizo ya dini. Je, ikitokea mmoja akajidhuru kupitia kupinga kuoana kwao, dhambi zitabaki kwako? Yasini akaongea kwa staili hiyo ya kuuliza huku akinifanya nikubaliane naye. Kwa hivyo ndo hivyo bwana shemeji. Kama unaweza kubadilisha dini, badili, japokuwa kubadili dini sana sipendelei, maana utakuwa unabadili kwa ajili ya mapenzi na si kwa ajili ya Mungu. Mnaweza mkabaki kila mmoja upande wake na mkafunga ndoa hata ya serikali. Mungu anajua yote yaliyomo kwenye nia, maana kila mtu hulipwa kwa nia. Yasini akafafanua vizuri.
Basi mazungumzo hayo yalinipa faraja mno na kuona Zainabu tayari nishampata. Baada ya kumaliza tukaagana na ndipo nirudi nyumbani kwangu na yeye kumwacha chuoni pale. Hatimaye siku ile niliyoahidiana na mwanadada Zainabu kwenda kujitambulisha kwao ikawadia, na kama tulivyojadili na kunipa miongozo kadhaa ya jinsi ya kufika kwao, hivyo nikiwa na rafiki yangu ambaye ni mmoja kati ya wale madaktari wenzangu tuliopanga nyumba moja, tulianza safari ya kuelekea jijini Mwanza. Hakika ilikuwa ni safari nzito sana kwangu yenye mawazo tele. Nilifikiria sana juu ya wao kunipokea. Basi lilizidi kuchanja mbuga kulitafuta jiji hilo ambalo japokuwa siku zote nilikuwa naenda nikiwa nimerelax, lakini siku ile ilikuwa ni tofauti mno, kwani mapigo ya moyo hayakutulia kabisa kadri nilivyokuwa nazidi kuwaza juu ya kupokelewa katika familia ile. Njiani dada Zainabu hakuacha kuchati na mimi huku akitoa hofu niliyokuwa nayo kwa kuniambia kwamba wazazi wake ni wa kawaida sana na wananisubiri kwa hamu. Rafiki yangu huyo nilisafiri naye pia alinipa faraja na kuniambia nisiwe na wasiwasi kabisa. Hatimaye tukawasili katika jiji la Mwanza na tulichukua daladala na kuanza safari ya kuelekea kwao Zainabu kama alivyonielekeza katika simu. Muda mchache nilimsikia kondakta wa daladala ile akitaja jina la kituo nilichoelekezwa na Zainabu kwamba nishukie pale. Konda, shusha hapo. Nilipaza sauti kumwambia konda yule. Basi konda aligonga mlango wa daladala ile na muda si mrefu ikasimama. Mimi na rafiki yangu tukashuka, na tukiwa tumesimama hapo kituoni nilimueleza Zainabu kuwa tumefika, kwa hivyo aliniambia tusubiri pale pale. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 17 wa simulizi yetu nzuri ya maisha inayoitwa Msimamo Wangu. Je, nini kitaendelea? Wazazi wa Zainabu walinipokeaje ili hali mimi nilikuwa ni Mkristo? Na je, nilifanikiwa kumuoa Zainabu bila pingamizi la wazazi wake? Kwa hayo pamoja na mengine mengi mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 18. Lakini asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukiacha komenti yako katika peji yetu ya Simulizi Mix na katika simulizi mbalimbali kama Ulimwengu wa Kutisha, Subira Yangu, Dunia ya Mbali, Tozan na nyingine nyingi ambazo zinapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Asante sana, na kwa niaba ya Simulizi Mix, mimi Felix Mwenda na washukuru sana, na muendelee kuacha komenti zenu na kuturekebisha pale ambapo mnahisi kabisa hatuendi sawa sawa. Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ya 18 ndani ya Msimamo Wangu.